Nataka nishukuru kwa sababu ya umoja ambao umeonyesha na ile jamii yote ya Maseno. Lakini wacha tuambiane ukweli kwamba kando na William, kuna ndugu wengine wetu wa Kenya walikufa katika shughuli hii ya kuikomboa tena taifa letu. Pia nataka tuipeleke rambi zetu kwa wale ambao wamefiwa. Nataka niulize, duniani mzima, sisi kama Kenya tutawezaje tumia risasi kama kitu ambacho kinazuia watu wanafanya maandamano? Nchi kama South Africa, nchi zingine wanatumia risasi za mpira, ndiposa tusipoteze maisha. Mimi nataka nimuulize huyu muungwana anaitwa Koome, umepiga kifua sana wewe na askari ambao they are rogue, mpaka kiwango kwamba watu wanaandamana, watu hawabebi silaha, wewe uko na bunduki na uko na ujuzi, umefundishwa, haja gani uue mtu kwa kumpiga risasi? Ni kitu cha uchungu sana. We must evolve na tukue watu ambao tunafikia nchi zingine vile vya kufanya. Maandamano yanakubaliwa katika katiba yetu. Nilimwongeleza Mheshimiwa Rais Ruto tukiwa tumeketi na yeye, nikaona askari wamebeba marungu hapa, tukiwa sherehe ya Mheshimiwa Machogu. Mheshimiwa Ruto ananiuliza, "Hizi rungu ni za kupiga mtu?" Hata yeye mwenyewe kama rais anashituka kwamba rungu, wacha risasi kubwa. Mimi nataka niulize wewe rais, najua kwamba inawezekana uko na nia nzuri, lakini kuna watu ambao wamezunguka wewe, wako na machungu. Wewe, nyinyi mmechukua serikali, ni kwa nini kuwe na machungu? Kubali maandamano ifanyike, as long as watu wasiuawe, tuongee, tuipeleke nchi yetu mbele. Mimi nataka niulize tafadhali, vyombo vya madola, nyinyi mkifanya haya, wewe kama umepiga mtu risasi, na mimi nataka niwaulize wale wanafunzi na jamii ya university in the country, mpaka justice ipatikane kwa William, yule askari lazima akamatwe na hakuna amani. Kwamba ninyi mngekuwa mmetoa makataba, Koome lazima atoe yule mtu alipiga huyu muungwana risasi. Hakuna mtu mwingine. Koome atoe yule mtu alipiga huyu kijana risasi, yule amepiga wengine, ndiposa washtakiwe. Mnakumbuka mtoto Pendo akipigwa risasi, watu wakalia, haki ikafanyika, mpaka askari waliompiga wakakamatwa, wakapelekwa kotini. Na tunauliza hii ya William, nyinyi jamii ya Omogusii lazima tuuliza. Huyu kijana inawezekana angekuwa gavana kesho, angekuwa hata rais, angekuwa chochote. Unajua, kama mtu alikuwa mgonjwa amekufa, tutasema ni mambo ya ugonjwa, lakini kama wewe mwanadamu mwenzetu unaua mtu ambaye angekuua eti kwa sababu anaandamana, hapana. Kwa hivyo mimi nataka niulize, nipeane pole zangu nikisema tafadhali msilale, hata mkikaa katika nyumba zenu, lazima tuulize maswali haya. Nasikia mama yake anapita hapo Maseno akielekea shule kule. Mimi ningeuliza na nitajaribu kuuliza hawa wangwana, ndiposa zile memories zitoke. Huyu mama atolewe kule, mkubali wale watu wa Vihiga, tumlete pande hii akuje kufundisha karibu. Kwa hivyo mama, utatupea namba yako, mimi mwenyewe nitajaribu kuongea na watu wale wa TSC kwa sababu ya haya.
Ukuje karibu hapo, ndiposa asipite kila wakati katika mlango ule akikumbuka mtoto wake ambapo alikuwa anasoma. Si itakuwa ni mzuri? Hiyo ndio nataka niulize. Kitu ya mwisho nataka niseme, na mnikubalie kwamba, na mnikubalie niongee Ekegusii, abanto baminto. Mogwancha mbaborie egento ekemo? Abanto baminto, ntaete mbaborie mwensi. Monto tarora bobe bonde bwensi ase amaandamano agenderete ase ense yaito. Amaandamano aya ayare ase ekatiba. Nonya inche, omura nkoraandamana bare, mbate ng'a yanchwa andamana, as long as mokora gento kebe, andamana mogende, naende mogwancha nabo ngocha mbae nonya na esoda na omogati mokore ki? Monywe, ekero mwarosire mogende nka. Maandamano tari segi, tari goitana. Twaborire abasikari, bunduki ambayo amebeba ni ushuru yako, uniform amevalia ni ushuru yako, risasi iko kwa ile bunduki ndani ni ushuru yako. Tumefanya maandamano nikiwa shuleni, nikiwa mbunge, na wakati mwingine tukimaliza tunaulizana, wewe mbona ulikuwa unapiga mtu risasi bila sababu? Abanto baminto ntaete mbasabe egento ki'omoerio. Tiga ndabori Nyasaye nomuya amatuko onsi. Ase efamily, Nyasaye nomuya amatuko onsi. Nonya nekero omwana oino araire iga iga, Nyasaye nomuya. Abanto baito ba Nyamira, intwe nabanto abamo. Ntaete mbasabe, emete eye moroche eisaransete iga iga, statistics yatebirwe, emete eye yonsi pi nkwomia ere chindoche, amatuko abere atato agocha, mache nonya na egucha tebwati. Chinyomba tokoagacha ase taiyo endagera egocha gotoka. Tiga torengererie inki toranyare gokora gokonya egesaku. Kae enchara kegocha gocha, abanto tokoretera omosaada nintwe Abagusii. Nkobasaba ng'aki abarai bare egati yaino, omwana gaki onye mobwate nonya na enyomba, onye more batano, mogechaine, ancha mwagache nonya na agakoroba akamo gose bobere, nonya Nairobi egoroba okonyora tore abanto 100, ntomanyaini. Oko nakwo ogosaba kwane ase abanto baminto. Ntagete ntigere iga abwo, mbasabe, ekero nkoreta omogabana oito korwa Kisumu. Narora, nimeona kwamba Mheshimiwa Timothy ambaye alikuwa ni mbunge wa hapa, amepea ndugu zetu wa wale wa Maseno. Naona mmefanya kazi nzuri. Nami nitawapea shilingi 50,000. Muweze wakati mnarudi mwendee. Ya pili, familia, na mtanikubalia pia na mimi nitawapea tena shilingi zingine 50,000. Pia nataka nilete rambirambi za Mheshimiwa Rose Abuyu, ambapo Maseno University iko kwa hiyo constituency. Alikuwa anataka akuwe pamoja na sisi, lakini hayupo. Na ameuliza kwamba amepeana rambirambi yake ya shilingi 20,000 kwa familia. Kwa hivyo hiyo pesa niko nayo na tutaipeana kwa familia, kwa sababu najua watu wako na abanto baminto, ntaete mbabori, ngosabera more efamily? Tiga ngondore ase amaboko bari mogosabera efamily. Nimeuliza kama tutaombea familia na ni wangapi wataweka familia kwa maombi, hata wale ambao wamekuja. Asanteni, Mungu awabariki, na nataka kusema justice will prevail. We will make sure it has prevailed.
Kwa hayo mengi, wacha nimuite gavana mwenzangu, nikiwa kijana mdogo, na wacha niseme, darasa la 7 nilikuwa natamani nikuwe kama Profesa Nyong'o, sababu profesa alikuwa na ndevu nyingi na alikuwa na degree 7. Darasa la 7. Lakini leo hii nashukuru kwamba mimi niko karibu kufikia yeye, kwa sababu nimekuwa gavana, amekuwa gavana. Degree niko nayo, masters niko nayo. Kwa hivyo na mimi, Prof, utakubali unibariki tukiendelea, na huyu kijana angekuwa na degree kama profesa. Kwa hivyo Prof yeye amekuwa katika kupigania taifa letu kutoka zamani. Nikubalie nimuite gavana wa Kisumu, Profesa Anyang' Nyong'o, alete rambirambi zake. Asante, Prof.
Waombolezaji wote ambao wako hapa, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Nikitoa fursa kutoka familia ya William na wazazi wote ambao wako hapa. Nimekuja hapa na viongozi kutoka Kisumu, hasa Bwana Adui Nyang' ambaye aliongea hapa na wengine, na tuna viongozi wa vijana katika vyuo vikuu mbalimbali ambayo wamefika sasa, lakini nadhani ya kwamba wataongea baadaye na familia. Mimi nimekuja hapa leo kwa niaba ya viongozi wote wa Azimio la Umoja. Ni Mheshimiwa Rais wetu Raila Amolo Odinga ambaye alinipigia simu jana kusema ya kwamba ingawa nitakuja hapa kama gavana wa Kisumu, lakini ananipatia jukumu kurepresent and speak on behalf of the Azimio leadership. Kwa hivyo nitaanza kusoma hotuba kwa niaba ya viongozi wote wa Azimio la Umoja, na nitasema kwa Kiingereza. To Joash and Evelyn Mayange, the parents of the late William Mayenga. Can you come here? Bernard. You have. I want you to hold this. No, no, no. Where is the other fellow? Just that. Fellow Kenyans, relatives, friends, and Maseno University fraternity. It is with heavy hearts and sorrow that we are gathered here to bid farewell to William, a young Kenyan whose promising life has been brutally cut short by a heartless and trigger-happy police officer. I bring to the family of the people of Nyamira messages of condolence and sorrow from the Azimio la Umoja One Kenya Alliance. We are deeply saddened by the death of this young patriotic Kenyan. Just like many Kenyans, we are angry and stunned by the killing of this innocent university student who would be in class now and today studying for his exams. I have personally asked many questions concerning William's killing and will continue to do so. Why did the police officer single out William, who at the time of the killing was a harmless student taking part in a peaceful demonstration? Kama viongozi wengine walisema hapa awali, maandamano ni haki ya kila mwananchi ya Kenya kulingana na katiba yetu. There is no policeman on the face of the earth who has the temerity To interfere with Kenyans doing maandamano or any other place under democratic governance? Why did the police officer use live bullets instead of rubber bullets or tear gas? Why has this officer not been arrested? When will Evelyn and Joash get justice to their son? As everybody has said here, and other students of Maseno University have put very clearly. As Azimio la Umoja One Kenya Alliance, we demand justice for this young man here with us today, lying in a coffin. We demand that the officer who killed him be arrested and charged in court within the next 7 days. The police does not need any investigation to get the killer officer, because the shooting occurred in broad daylight. And the students themselves say they have a photo of the killer. Onlookers and William's colleagues saw it happen, and they know who opened fire on the students. Dear Kenyans, it was worth noting that William's killing coincided with our county-wide demonstration. We have been demanding for a stop of electoral fraud and the rising cost of living. We have sought a transparent process in selecting the new officers to form a non-partisan IEBC ahead of the 2027 general elections. Last Sunday, the Azimio leadership called off the weekly demonstrations to give dialogue a chance. However, I wish to emphasize that the principles in which we anchored our street protests remain the same. We have not withdrawn our demand for the opening of the servers to confirm the true outcome of the 2022 August presidential elections. We also want to state here as we bury William today that we are not, and I repeat, not interested in a political handshake as our competitors have been saying. The issue is much wider than that. The issue of democracy and justice is bigger than a handshake. We are willing to honestly discuss the state of our country. And these discussions must be honest, above board, and with clean hands. Over time, we asked for dialogue to discuss these pertinent issues, but were answered by a chest-thumping and cowardly show of bravado by our opponents. We were pushed to express our views through demonstrations and picketing, which is clearly provided for in our supreme laws. Despite holding peaceful demonstration to express our anger at the direction that the government is heading, we were met with extreme provocations and attacks by a brutal police force, leading to the kind of loss we are hereby seeing today. We are not happy the manner in which the Kenya Kwanza government is running this country. We are not happy to lose young men like William. We are not happy to lose any Kenyans in the course of struggle for their right, for justice, and the future of this nation. The rising cost of living continues to deprive our people of dignified livelihoods. We demand that the government reintroduces the subsidies implemented by President Uhuru to cushion Kenyans from the hard economic times being experienced. Instead, we see an insatiable appetite by the government to continue taxing Wanjiku and Wahome and Odhiambo and Arati, who is already overtaxed. How can the government claim to be forward-looking in creating wealth while a key economy driver like electricity is subjected to unreasonable taxation every other day? We are saying that this madness must stop. We continue to condemn the way four IEBC commissioners were kicked out of office just because they were opposed to the electoral fraud and injustice. The Cherere Four, as they are known, are popularly known as Cherere Four, did nothing wrong to warrant the injustice meted against them. They paid the ultimate price of patriotism And they remain our heroes and heroines. The four officers raised genuine issues on the tallying of presidential election results. They ought to have been heard instead of being punished and leaving Chebukati announce the results single-handedly. Even in Supreme or appellate courts, decisions, judges who give dissenting views during joint rulings are never sacked. Instead, their rulings are recorded and preserved for references in the future. As the Azimio family, it is our resolve that the constitution of IEBC selection panel, an important institution in our democratization journey, be subjected to a bipartisan process and not left to one political formation. History reminds us that such insensitive acts to achieve short-sighted political gains led us to the 2000, 2007, 2008 crisis. We must be the country made to walk the path. We must not let the country walk that path again. As we send off William today, I wish to appeal to the Omogusii to stand firm with Azimio la Umoja, One Kenya Alliance, because it's the movement of the future. I see today in the determination of people of Kisii in general and Nyamira that you are with Kenya, One Kenya Alliance, Azimio la Umoja, One Kenya Alliance in this struggle. To the family of the late William, may you find the strength to heal from this terrible loss. May the angels of the Lord visit you every day to offer comfort and love. May the church fraternity continue to pray for you. May the student fraternity continue to be in solidarity with you. May all of us be together with this family at this great moment of agony. As we gather here to honor the memory of this young man, this young soul departed, and to commune in grief with the loved ones and the entire Omogusii community, we must always remember that we are here today because our democracy is on trial. Kenya's democracy is on trial. For the memory of this young man lying over there, the struggle continues. May the blood that he has shed not be in vain. May it revisit those who have done it, so that they are cursed by all Kenyans to go to the place that they demand best. Farewell, William, till we meet again in that house above. Ningependa kuomba Mungu aweke William pahali pema peponi. And now, in tradition with that my brother Timothy has sent, I wish on behalf of the whole Azimio leadership, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Mheshimiwa Martha Karua, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, on behalf of all of them as Kisumu governor and the leader of all the Kisumu people, I would like to hand over to the family this small support for the future. In the next few days, you'll need it. I give you 300,000 shillings. Thank you very much. May God bless you.